Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika ahkam al-ghusl, ahkam za kukoga, na leo tutazungumza kuhusu al-ghuslu al-wajib, anwa al-ghusli al-wajib, aina za ogo la janaba. Ndugu zangu Waislamu, inawezekana ikawa al-ghuslu, kuoga, wajiban, ni lazima, ni wajib, liasbabi attaliya, kwa sababu zinazofuata. Sababu ya kwanza, aljanaba, ni kupata kwa janaba, ikiwa ni kwa sababu ya kutoka kwa manii, na hii ni kwa upande wa mwanamme au upande wa mwanamke, kwa sababu ya kutoka kwa manii mchana au ikiwa ni usingizini au ikiwa aljimai, wakati wa kutenda tendo la ndoa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, in kuntum junuban fatahharu, na mnapokuwa na janaba basi jisafisheni, ogeni. Na vile vile mwanamke anaweza kupata janaba na akaona manii usingizini, cha kufanya kwake yeye ni kwamba akakoge. Alaiha alghuslu idha anzalat, atapaswa kwake yeye kukoga atapotokwa na manii. Ama upande wa jimaa, ndugu zangu Waislamu, mujarrad kukutana tu tupu mbili zimekutana, tupu mbili ya mume na mwanamke, na hata ikiwa hakujatokezea kumwaga au kumwagika kwa manii baina mume na mke, basi watapaswa kukoga. Ni uthibitisho wa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema al-ghuslu wajib idha iltaqa al-khitanan, na katika hadithi nyingine idha iltaqa al-khitanani falghuslu wajib anzala ar-rajulu au lam yanzil au lam yunzil. Kukutana, itakapokutana tupu mbili za mwanamume na mwanamke, kuoga ni lazima, ikiwa atamwaga mwanamume au asimwage. Hiyo ndiyo hali ya janaba inavyokuwa, hali ya kwanza. Hali ya pili, kupata kwa tohara kwa mwanamke baada ya kumalizika na hedhi au na nifasi, basi watakoga ogo la janaba kabla kufanya chochote kile, na hiyo thibitisho wake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa'tazilu nisaa fil mahidh, watengeni msiwaingilie wanawake wakati wa hedhi, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala musiwakaribie katika hali ya jimai mpaka watakapotaharika, kwa maana mpaka watakapokoga ogo lao la janaba. Na hii inachukuliwa, inakisiwa hukumu ya nifasi vile vile kama vile hukumu ya hedhi. Naam. Ama jambo la tatu au sababu ya tatu ya kukoga ogo la janaba ni swala zima almaut, la kifo. Ni wajibu alkifaya, lazima yenye kutosheleza, kama ilivyothibiti kwa Ummu Atiya al-Ansariya alipoingia kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali amefariki mwanaye wa kike, akamwambia.
Au akawaambia wanawake pale, aghsilna, mosheni mara tatu mara tano au zaidi ya hapo, na mkiona kuna maji ya na miti na dawa fulani, basi mwekeni mwisho haya mafuta ya kafuru. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba swala zima la kuosha maiti ni jambo la lazima. Jambo la tano katika sababu za lazima kukoga ni dukhul almushriki fil Islam, anapoingia muislam mshirikina katika Uislamu, basi atapasa kukoga ogo la lazima kabisa. Na hii uthibitisho wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwamrisha Thamamata al-Hanafiya, alipomwambia kwamba akakoga hina aslama, pale aliposlimu. Na miongoni, ndugu zangu Waislamu, wa sababu za kukoga kwa lazima ni an-najasa al-majhulatu al-mawdhi' fi al-jasad. Kuna najisi ambayo haijulikani imeingia katika kiwili chako, lakini hujui wapi najisi hii bidhabt. Je, upande wa juu, upande wa chini, kulia, kushoto, huna uhakika. Kwa hivyo lazima kwa mwenye nguo kama hiyo au kiwili kimeingia najisi na hapajui wapi, lazima aoshe mwili mzima ili awe mutayaqin kwamba najis imeondoka kabisa. Na hii katika hali ya kwamba huna hakika. Ikiwa huna hakika, ukiwa una yakini kwamba huna najis kabisa, basi hakuna ulazima huo. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ndio baadhi za hali tano hizo za kuoga kwa lazima. Wallahu a'lamu wa ahkam.